Ni Eden School.
Eden School.
Mheshimiwa Waziri, mbele yako ndio mmiliki wa shule au mkurugenzi wa shule ya Eden ambaye amempatia nafasi ya masomo mtoto wetu Shamsa, na ni mtoto ameingia hapa Jumatatu ya wiki hii. Karibu.
Asante. Shule inaitwa Eden School.
Eden. Yes. E, yeah, Eden School.
Okay, sawa.
Karibu.
Asante sana. Labda basi nipate taarifa fupi tu, maana niko wapi na nini inaendelea.
Mimi ninaitwa Mrs. Mbabazi.
Mrs.
Mbabazi Charlotte ndio jina langu.
Mbabazi.
Ni mkurugenzi wa Eden School. Eden ni nasari na primary kwa eneo hili, kuna sekondari eneo jingine. Tunalea watoto wa kutwa, tuna na watoto wa bweni wanatoka mazingira tofauti. Kuna watoto wa kike na wa kiume. Eden ina miaka tangu 2004, sasa hivi tuna miaka 17 sasa.
Na boarding eh?
Na bweni pia.
Since 2010 na
Tangu 2004 Ilianza.
2004.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumemaliza darasa la saba la 13.
Okay, awamu ya 13.
La saba la mwaka huu.
Awamu ya 13. Muda mrefu.
Yeah, muda mrefu. Tunashukuru Mungu, watoto wetu ni wazuri, wanatoka maeneo tofauti, kwenye kabila tofauti, dini tofauti, wilaya na mikoa tofauti pia. Kwa hiyo wale wa day wanaenda nyumbani jioni, wale wa bweni wanaishi hapa hapa shuleni. Namba ya wabweni kila mwaka ni kubwa kuliko wale wa day. Wazazi wanawafuata na wanawaleta siku ya kufungua shule. Tuna walimu pia na wafanyakazi wasio walimu.
Wengi ni bweni au day?
Wa bweni ndio wengi.
Bweni day. Wengi wana walimu.
Tuna walimu wanaofundisha chekechea, kuna wengine wanafundisha primary. Mpaka dakika hii tuna walimu 17. Tuna wafanyakazi wasio walimu pia kwa shughuli za usafi, kufua, kupika, ambao idadi yao mpaka sasa ni 16.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika harakati hizo za kulea watoto niliweza kuona mtoto pia kwenye magrupu ya mitandaoni na yule mtoto akiwa anaelezwa kwamba hasomi shule. Sasa ile taarifa tu ndio ilinigusa mimi, nikapiga simu kuomba mtoto kwa ajili ya kumsaidia kusoma. Ndio ilikuwa nia kubwa. Baada ya kuona hasomi na mazingira ya Eden, kuna watoto wengi, kuna wanaotoka kwenye mazingira magumu pia tunawawezesha. Kuna wengine ni yatima, wazazi wao walifariki, kwa hiyo tunaendelea kuwasaidia. Sasa nikaona na yule naye ni mmoja kati ya wale. Kwa hiyo nilipiga simu nikiomba kwamba na huyo naye aje ajoin Eden tuweze kumwezesha kitaaluma, kwa sababu anaonekana hasomi na bado mazingira ya kusoma yanawezekana. Kwa hiyo ndio safari hizi zilipoanza hivyo, nia ilikuwa ni hiyo ya mtoto aje asaidiwe. Nashukuru nilipompigia simu dada Flora alielewa, akasema mama, mtoto nitakuletea. Taarifa zilianzia hapo, tukaanza mawasiliano. Baadaye mtoto akaja nikamuona. Nilitaka kumuona kabla ili nijue kwamba level yake ya elimu ni ipi. Alivyofika nikakuta kumbe hajaanza masomo kabisa. Basi tukakubaliana akija tutaanza darasa la kwanza, tuanze kumfundisha kusoma na kuandika. Aliletwa Jumatatu na tumeanza hizo process kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa 8 na watoto wameshakuwa shuleni tangu mwezi wa kwanza, yuko nyuma kitaaluma. Kwa hiyo nimeandaa walimu wawili wakuwa wanamsaidia jioni ili wamfundishe kusoma, kuandika ili akope haraka, maana umri wake ukimwangalia hafanani na watoto wa chekechea, ameshapitiliza.
Aweze kukopa haraka. Mm. Ndio.
Sasa kaona labda chekechea anaweza akafika akajisikia vibaya, lakini kwa sababu ni mmoja kati ya kundi, kumfundisha jioni yale mambo ya muhimu ya kusoma na kuandika sio tatizo kwa kuwa walimu wapo.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumejipangia na mkuu wangu wa shule kwamba kuanzia sasa mpaka kufika mwezi wa 11 tuendelee kumfanyia remedial issues hivyo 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 hivyo, jioni jioni anafundishwa anafundishwa na asubuhi anakuwemo darasani, ili kufika mwisho wa mwaka tujikute ameshaweza kuwa kwenye level na wengine, ili mwaka kesho aweze kuwa la pili, maana akizidi kuwa nyuma miaka itatuacha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nawakaribisha wote.
Mm. Sawa sawa.
Karibu mama.
Asante sana, nashukuru.
Lakini pia katika harakati za kumfuatilia Shamsa, alipokuja Daflora alikuja na wengine wengine, basi nikamwomba nipe na haka kengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bahati nzuri nikapata wawili.
Ah, wawili.
Kwa hiyo akanipa mwingine anasoma darasa la 3, na yeye alikuwa kwenye mazingira mengine ambayo sio salama.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo siku hiyo nilipewa wawili.
Okay. Sawa sawa.
Huyo mdogo bado yuko nyuma kitaaluma, lakini yule mwingine anacho lack ni English tu, kwa sababu hii ni English medium, lakini syllabus yuko sawa, anajua kuandika, anajua kusoma, anajua kila kitu kwa Kiswahili.
Mm. Yeah. Yuko sawa.
Sasa hilo sio changamoto sana, kwa sababu watoto wadogo waga wanakopo haraka.
Haraka.
Najua ndani ya mwezi mmoja atakuwa anaweza kuongea English na ataenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo much attention tunaiweka kwa Shamsa kwa sababu yuko nyuma ya syllabus.
Mm. Ndio.
Kwa Paulina language sio tatizo kubwa, mazingira tu yatamfundisha.
Mm.
Kwa hiyo kwa Daflora nilipewa watoto wawili na mshukuru, ni wazuri na wafurahia.
Sawa sawa. Asante sana. Nakushukuru sana Mama Mbabaze. Nimepatia eh?
Ndio.
Labda kwa uelewa tu kwamba kwa hiyo hii ni upande wa shule. Kwa Flora kule ni foundation nyingine.
Ni foundation, hapa ni shule mheshimiwa.
Hapa ni shule.
Mimi ni Nitetee Foundation, hawa tunafanya nao kazi na ni shule nyingi za Mwanza zinatusaidia sana watoto.
Mm. Mm.
Kuna hawa wanatusaidia watoto ambao tunapata walioko kwenye mazingira magumu. Tuna Kasa Charity inatusomeshea watoto 14. Zipo shule nyingi ambazo zinatusaidia mheshimiwa. Ndio.
Mm. Sawa. Kwa hiyo okay. Basi nitapata taarifa. Foundation yako nawe haiko hapa sasa.
Pana taasisi yangu mimi ni hapa Mwanza, lakini ofisi sio hapa.
Sio hapo, utatupeleka.
Nitafurahi sana mheshimiwa.
Haya. Kwa hiyo Mama Mbabaze, kwanza nakushukuru. Nina imani shule iko chini ya usajili wa shule kama shule zingine.
Nashukuru.
Hiyo ni idara ya elimu. Maanake mimi ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kwa hiyo huko nimekuja kwa sababu ya mtoto. Upande wa shule, hiyo ni mamlaka nyingine ya shule.
Nyingine, lakini vile ndio vyeti vya usajili.
Nataka tu kujua, maana nilifikiri hapa ndo nimekuja labda ndo foundation moja. Kwa hiyo nikushukuru sana Mama Mbabaze, nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya muda wote huu.
Eneo yenyewe ni shule tu.
Sijui tangu ianze ni 2004, 2004 ni muda mrefu sana, na na imani watoto mlio watoa hapa darasa la 7 watakuwa wako kwingine mbali sana.
Walisha graduate wengine walisha rudi, maana tangu 2007 tulimaliza standard 7 ya kwanza.
Oh, machuo kikuu huko. Umeona?
Kwa hiyo miaka imekuwa mingi. Maana standard 7 ya mwaka huu ni ya 13, kwa hiyo siku zimeongezeka.
Kwa hiyo sawa sawa.
Tunashukuru Mungu wako vizuri.
Asante. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nipongeze wewe kama mama kusimamia hii mission.
Nashukuru.
Imetusaidia watoto wetu, imetusaidia kama serikali. Ukifunga macho ukasema labda ungefunga macho iwe haipo, lazima pengo lake lingeonekana. Na nikutie moyo, maana kazi ya ualimu bwana ni kazi sio ndogo. Ukiwa nje unaweza kufikiri ndogo, lakini kulea watoto mpaka watoke vizuri kuna ups and downs zake za kutosha. Sikupata sana taarifa ya elimu, labda kama una changamoto na nini, lakini nadhani idara ya elimu ya Ilemela inakufahamu vizuri, mnashirikiana nao vizuri mpaka idara ya mkoa.
Nafahamu sana.
Mimi hapa naingia tu sasa kama sehemu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Naweza nikaona labda watoto wanaishije, wako vizuri, hali ya usafi, Wanaangaliwaje kiafya na kwa ujumla wake hivyo.
Ndio. Karibu mheshimiwa. Ndio.
Lakini sitazama sana kwenye hiyo mambo ya elimu. Najua waziri wa elimu na timu zake za TAMISEMI watakuwa wanayajua hayo vizuri.
Ndio.
Basi nikaona tu nije niangalie huyo mtoto ambaye alipatikana kupitia hiyo foundation ya Flora Nitetee Foundation, kama alifika hapa, maana alileta attention kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilitumia message na mavideo kutoka pande zote,
Ndio.
nione kama kweli amefika hapa, anaendeleaje. Nimefurahi kupata taarifa yake. Nami naomba niungane na Watanzania wote kukushukuru. Basi tutarajie kwamba yuko mikono salama kielimu, atatimiza ndoto zake.
Nashukuru sana. Amina.
Yule mama yule ambaye ni bibi yake nadhani yuko Bugando, ukipata muda pia nitaenda kumuona.
Ndio.
Mambo mengine yanayohusu sasa zile affairs zao za ustawi wa jamii huko yalikuwa kuwaje, nadhani hapa sio mahala pake, maana hapa ni shule. Tutaenda kuyaongelea kule tukienda kutembelea taasisi ya Flora Nitetee Foundation.
Ndio.
Hapa nimuone tu huyo mtoto basi.
Sawa.
Pate na ujumbe.
Mheshimiwa, kwa upande wa mimi mtoto namlea kama wangu.
Umemchukua kama wako?
Kama wangu, maana mtoto anapokuwa hana mzazi, yuko boarding.
Ndio. Kwa hiyo yuko boarding.
Kila kitakachohitajika chote ni juu ya mimi, kwa sababu nilimchukua nikiwa sijui historia yoyote. Mimi nilichukua tu mtoto. Kwa hiyo ninaomba serikali na vyombo husika visiwe na dauti juu ya lolote kuhusu taaluma, kiroho, kiafya.
Sawa sawa. Ndio.
Hayo nitakea kama mzazi.
Sawa sawa.
Watakaopatikana familia members watamkuta, hata wasipopatikana kwa mimi haina shida, maana sikumchukua nikijua ana familia. Kwa hiyo hilo halijanipa shida.
Nimesikia familia imeanza kuonekana eti ipo. Ndio huyu. Jambo mwanangu. Jambo.
Jambo,
Naitwa nani?
naitwa Shamsa.
Shamsa. Na miaka mingapi?
Na miaka 9.
Ulikuwa unakaa na nani?
Nilikuwa nakaa na bibi.
Na bibi. Baba yuko wapi?
Baba yupo Dar.
Baba yuko wapi? Na mama?
Mama amefariki.
Mama alifariki, ulikuwa unamjua? Umeshaanza kusoma?
Ndio.
Unajifunza nini?
Najifunza Kiswahili. Niliambiwa nitakuwa najifunza Kiswahili.
Una mdogo wako? Ulikuwa uko peke yako?
Nilizaliwa na kaka, lakini amefariki.
Kaka naye amefariki. Usiogope, tuko pamoja. Ni waziri wa afya. Unamjua rais wa nchi?
Mimi nilijuaga rais ni mkubwa, hata hapo hapiti.
Rais ni mkubwa. Hapa hapiti mlangoni. Rais yuko wapi? Ukiangalia huko nani? Yule yule.
Mama Samia
Yeye ni nani?
rais.
Anaitwa nani kwa sauti?
Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni nani?
Na yeye yuko kama wewe.
Yuko kama mimi. Yule pale amenituma nije kukusalimia. Nimwambieje?
Na mimi namsalimia.
Naona msalimia. Akija kuone. Au nitakupeleka siku moja kwa moja.
Nabaki na mami.
Unabaki na mami? Mami yuko wapi?
Na bibi. Ya hapo Flora.
Huyu hapa. Si utakuja naye?
Hamna, nabaki hapa hapa.
Unabaki hapa ndio kutembea. Haya basi nimekuja kukusalimia.
Mtu unaitwa nani?
Mimi? Mimi unijui?
Mimi sikujui.
Aya. Jambo mtoto mzuri.
Jambo.
Mara baba unaitwa nani?
Paulina.
Paulina? Paulina nani?
Paulina Michele Hasani.
Paulina nani?
Michele Hasani.
Michelle Hasani.
Ndio.
Mimi naitwa nani? Mnanijua? Hamnijui?
Ndio.
Yaani mimi watoto hamnijui. Mimi waziri wa afya. Mnamjua waziri wa afya? Haya sasa nitakuwa najitambulisha kwa watoto tu. Mimi jina langu naitwa Dorothy Gwajima.
Hebu semeni.
Dorothy Gwajima.
Ehe, mimi ni daktari wa binadamu, natibu watoto. Kama ana homa hivi, namwangalia, nampa panado, namchoma sindano. Shai kuchoma sindano? Na wewe kuchoma sindano?
Huyu anaogopa, mimi napenda sindano.
Wewe unapenda sindano? Wewe hapo ndio unaogopa? Wewe, kwani unaogopa sindano? Na kama wanaenda vizuri wanapokuwa shuleni, sawa?
Ndio.
Kwa namsaidia rais. Mnampenda rais?
Ndio.
Mumuombee, sawa?
Ndio.
Haya.
Asante kwa kuja kutusalimia, sisi tutakuja tukusalimie.
Ndio hiyo msalimia.
Anawaza haraka haraka.
Ni watoto mna akili sana, mnasikia? Msome. Kwa unataka kuja kuwa nani? Unataka kuja polisi? Utulinde sisi tukizeeka tusionewe, si ndio? Na wewe unataka kuja kuwa nani?
Nataka mimi niwe kama mami.
Kama mami hapa. Ah, wewe na wewe shule kabisa inakuwa ya kwako, unafundisha watoto, si ndio? Mtakuwa wanangu. Tutawalinda, tutawaangalia, tutawafuatilia mpaka mtimize ndoto zenu. Umesikia?
Ndio.
Msiogope. Mtembee mjiamini. Sawa? Haya, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nendeni sasa. Nawapenda. Nitakuja kuangalia tena. Na nyinyi mnanipenda?
Ndio.
Mungu awabariki.
Bye. Bye. Bye.
Pole mama.
Hii ni mifano ya watoto hawa wawili walivyo na akili, akili za ajabu, walivyo na upendo wa ajabu.
Ndiyo mama.
Hawa ni sehemu ya watoto wengi sana ambao wako huko kwenye mazingira hatarishi. Wengine wanalala barabarani, wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Sisi watu wazima tupo. Sisi hatuwezi kubarikiwa tukawa na amani. Umri utakapoenda tukageuka tukawa wazee, tutakuwa kama watoto. Tunahitaji jamii itakayotutazama iwe tuliijaza upendo. Hili ni janga. Leo nikiri tu kusema kwamba nakuja kwako Flora.
Ndiyo mama.
Nimewagombeza wataalamu wangu wote hao wanavyoona. Baada ya kuniambia kwamba wewe hujasajili kampuni yako. Lakini mimi nasema hivi, siwezi kumlaumu Flora, sawa? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanalipwa mishahara miaka yote walikuwepo. Kazi zile ni za kwao. Tatizo lipo. Watu wanajitoa kufanya hizi kazi. Sisi tumeshirikiana nao vipi? Tumewaongoza vipi? Mtu anaanzisha kitu chake, anaenda anakuwa mwaka baada ya mwaka. Mtaalamu upo, uchukui hatua, humsaidii, humwelimishi. Hata kuingia mkataba wa serikali tunasema PPP, Public Private Partnership. Leo ameshaokoa maisha ya watoto wengi. Leo ameshafika watu wanamwona kama kimbilio kuliko saa nyingine hata wanavyomkimbilia waziri. Alafu leo unataka mimi nifike tu pale niseme funga funga tupa kule. Moyo huo mimi sina. Kama tumeyaharibu, twende tukayajenge upya kuanzia leo, tuyatengeneze yaende mbele. Kama sisi tupo tunashindwa kutumia nguvu nyingi kurekebisha wanaotusaidia, tutaanza kuvunja watu mioyo. Mimi hiyo dhambi hapana kabisa. Kwa hiyo mtu alipofanya kwa kujua au kutokujua akaokoa maisha ya watu, sisi tukiwepo hatukiyatengeneza, twende tukiyatengeneze kuanzia dakika hii yaende mbele. Sawa Flora?
Sawa mama, nakusikia.
Usijisikie mnyonge, na wewe nitakueleza maeneo yako huko ulipokwama ukamilishe, kwa sababu swala hili ni la kisheria.
Asante. Sawa.
Siku utakupata kitu Utalindwa na ule usajili.
Asante mama.
Siku kitakupata kitu huna usajili, hakuna mtu atakayekumbuka wema wako wote huu. Na si ajabu siku hiyo utakuwa umezungukwa na watu ambao hawafikirii pande nne: mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kila kitu kitaharibiwa. Salamu hizi zifike sasa kwa wataalamu wote Tanzania nzima wanaoshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Hizi taasisi zinazofanya kazi eneo hili mnazikumbatia, mnazilea, mnazitazama, hamchukui hatua, zinajiestablish, zinafika mahala kiongozi mkubwa akitaka kwenda ndio mnaanza kuleta story. Nitawapangua nyinyi wenyewe wote kwamba ndio mnayalea, ndio mnayatengeneza na nyinyi mna interest zenu. Hilo la kwanza. La pili, kwa watu wote wenye foundation hizi zinazosaidia, sisi tunazipenda sana, mukatimize wajibu wenu wa kisheria. Ninaanza kuikarabati sekta ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Tusionane wabaya. Kama umepeleka vibali vyako vikasajiliwe, umekwama, ni bora ukasema. Kama kuna mapungufu unayo wakati unatoa huduma, ni bora kuomba muda tukakupa ukamilishe. Hakuna kilicho kamili. Hata mwanadamu anajikarabati kila siku. Lakini kama utakaa hapo huna chochote, baada ya notice niliyoitoa leo, nawapa siku 30. Tutaanza kugombana. Hata kama unafahamika juu sana kokote unakojua, mimi ndo nimepewa dhamana ya hawa watoto. Lazima nijiridhishe wako kwenye mazingira sahihi na salama, sio tu ya kula na kulala, pia ya kisheria. Hiyo ni salamu zangu kwa wanaomiliki haya mashirika. Ni salamu zangu kwa wataalamu wanaofanya kazi kwenye haya mashirika. Kila mtu atimize wajibu wake ili tukae pamoja, tutengeneze pamoja utaratibu wa kwenda kuwaokoa wengine kama hawa wawili hapa. Mimi machozi yamenitoka. Tukikaa na mtu kama Flora, una hiyo karama, kamilisha taratibu zikamilike. Na sisi ikibidi serikali tukusaidie, moyo si unao. Tuzijue kazi zako, peleka taarifa zako, tukufungulie hata likambi likubwa ufanye na serikali popote pale.
Asante. Asante mama.
Tatizo nchi sio hela, tatizo nchi sio mali, ni mioyo. Mioyo tunawekeza kwenye moyo gani? Sasa kama moyo umeshajiwekeza wenyewe, kwa nini serikali isiweke baraka zake? Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwatie moyo kwa kazi mliofanya. Mapungufu hayaishi. Ninaomba mzingatie mifumo, toweni taarifa, shirikianeni nao. Mimi sikuja kupangua kazi wala kubatilisha kazi ya mtu. Nimekuja kujenga kwenye huu msingi mliouanzisha, tupandishe gorofa juu kileleni kubwa. Nyinyi ni wanawake, piga makofi tafadhali. Hawa ni wanawake. Siko tayari kumrudisha nyuma mwanamke aliyejisogeza mpaka pale, niko tayari kumjenga aanzie pale asonge mbele.
Asante.
Lakini baada ya haya yote, kwa fundisho tulilolipata, basi hizi siku 30 ziwatoshe wanawake wote na wanaume wote wanaomiliki taasisi hizi, ili tuzienzi kazi walizozianzisha, wamalizie kupata uhalali, wasifiche mapungufu. Tutaweka mpango wa pamoja wa kuyakabili. Kazi kubwa tulio nayo kutoka kwenye mtaji wa roho zenu za kupenda wengine ni kwenda kuwatafuta wengine mtaani, tugawane, tuwezeshane. Nataka ndani ya miezi 6 nisisikie kuna mtoto hatarishi halali popote. Bora umtoe mtaani, umtafutie hata nyumba ya tembe, hatushindwi kujenga. Walale kwenye matembe kwanza kabla ya kuweka bati, itakuwa ni afadhali. Ni hatua moja. Akiamka analima bustani. Ukitengeneza kwa mfano karama ya waimbaji wanafundishwa kuimba, utapata singers katika hawa watoto wa mtaani. Utapata best singers watakaotikisa Tanzania, dunia miaka ijayo. Utapata wasanii wazuri katika miongoni ya kundi la watu walioko kwenye mazingira hatarishi mtaani. Utapata wachezaji, utapata wakimbia mbio. Niseme wale ni binadamu, Mungu ameweka vipaji vyao ndani ya damu zao, ni watoto wetu. Ila kwa sababu hatujui baraka kuzihuia ziko wapi, ndio maana saa nyingine hata majibu ya matatizo yetu hatuyapati, kwa sababu aliyetakiwa kuyaleta yuko mtaani, tunamwita ni hatarishi, hatujamsogeza katika uwepo wa utu na ubinadamu, atoe mchango wake wa siri ambazo Mungu amezijaza kwenye kichwa na moyo wake. Watoto wanawaza kuwa mapolisi, katoto kadogo aka, maanake moyo wake umejazwa amani.
Umejazwa tumaini la usalama. Ndio taswira alionayo yeye. Huyu mwingine anawaza kuwa kama wewe, ina maana amejaa moyo wa care, wa upendo. Hasa sisi tulioko hapa wote tunafanya nini? Nimeshukuru Mama
Mama Baba.
Mbabazi, nashukuru sana. Flora, nashukuru sana na kutia moyo.
Asante.
Naomba tupambane, tuwatoe watoto mtaani, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Ana upendo mwingi sana linapokuja swala la watoto. Sisi kama wanawake pamoja na wanaume tunaweza kufanya kitu cha tofauti, Tanzania yetu ikawa salama. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana.
Asante mheshimiwa.
Naomba mnitembeze nioneone tu taasisi yako, alafu tapata namba yako ya simu, alafu niende kwa Flora.
Karibu mheshimiwa. Ndio. Amina. Mimi mheshimiwa niko tayari kulea watoto hata wawe 20 nikipata support ya chakula. Yaani nikiwa na support ya chakula, classrooms vingine vyote naweza kuvihandle na wakasoma na wakafika wakiwa hawa, maana darasa halinaga tatizo likiwa na watoto hata 50. Isho tu wakipata jinsi ya kula, mimi kuwasomesha watoto wengi naweza, na kwa moyo wa kuwajali kabisa, na wakasahau maisha waliotokamo. Kwa hiyo ni
Mfumo wako wa chakula unapataje? Ni misaada tu?
nanunua
Unanunua mwenyewe?
school fees nanunua.
Unanunua mwenyewe.
Ndio hapo tu naona kwamba wakiwa wengi naweza kusheki, maana watatumia ada za wengine, lakini madarasa, vyumba hivyo havina shida, maana chumba cha darasa ni kikubwa.
Ndio shida. Havina shida.
Kwa hiyo nikiwezeshwa tu kwamba chakula kitapatikana hivi, tunakuletea watoto 30 tunawatunza na watakuwa na amani sana.
Mkoa, mmesikia hiyo? Yuko wapi mtu wa mkoa?
Ndio.
Mna mpango gani? Mlishai kutembelea hapa?
Ndio.
Mlikuwa mnaijua hii concern?
Ndio mkuu.
Mmeishughulikiaje?
Wakati tumepata taarifa, sisi tulipata taarifa kupitia tunamuita CCW, lakini tulivyosikia pia na Flora anamhudumia, tuliungana na Flora kuhakikisha kwamba anafika shuleni mtoto, lakini zaidi sana
Kwamba Mama Mbabazi anaweza akapokea hata watoto 20 30.
Ndio ametueleza.
Pakukaa sio shida.
Ndio mkuu. Ndio.
Shida ni chakula.
Ndio.
Mnaijua bajeti yake ya chakula akipata watoto 20 atahitaji vitu gani, sawa na shilingi ngapi, ili ibaki kazi ya serikali kutafuta chakula. Chakula chenyewe ni aina gani? Hivi ndivyo tunavyoanza.
Ndio mkuu.
Unajua mimi wataalamu mimi nawashangaeni sana. Ndio maana mimi nasema hata unirudishe nyuma niwe veo tu wa mtaani, nitakuwa the best veo Tanzania. Sijui unanielewa? Hata unipeleke kazi yoyote, kazi lazima ikukae rohoni kwanza. Mtu anasema niko tayari pokea watoto 20 mpaka 30, shida yangu ni chakula. Mtaalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii unatakiwa uanzie kwamba chakula chenyewe nini? Sukari, mchele, maharage, mafuta, how much budget kwa mwaka. Unakuja serikalini, halmashauri Ilemela, sikiliza, hatuwezi kuwa na watoto mtaani. Ilemela kwa watoto mtaani, hatuwezi kuwa na watoto mtaani kwa sababu huyu mama anahitaji milioni 2 kwa mwaka kuwalisha hao watoto au milioni 3.
Ndio mkuu.
Unasimamisha ajenda pale. Pale kuna kamati ya huduma za jamii, pale kuna bodi ya afya ya halmashauri, pale kuna kamati sijui ya kitu gani. Unamwambia DC, inakuwa ni mpango wa halmashauri. Hiyo ndio PPP tunayoisema kwamba watoto wa mtaani mwiko, piga interview pale, huyu anaeleweka, anaeleweka, peleka pale, hao tunawapeleka wapi? Sasa nyinyi kama hamwezi kulink wazo la Mama Mbabazi na nyinyi maofisini mnafanya nini? Maana wanachokifanya hamna solution, huku ipo, watoto mtaani wapo, wewe mshahara unalipwa, alafu majibu huna. Alafu inakaje? Natamani mngenielewa. Kila mtu akakaa na dari yake akawa anatembea, anatembea anakwenda, mimi mtaalamu wa maendeleo ya jamii, mimi ustawi wa jamii, unalitafuta tatizo, alafu kama wewe huna majibu unamuuliza mwenzako, wewe una mwelekeo gani kuitafuta tatizo? Tatizo wivu. Hatutaki kuona mtu ana excel. Hapa huyu mama si angesha excel, tumeshaleta magorofa amekwenda si amesajiliwa. Mimi kule nashirikiana na Ndalichako. Bwana, hapa kuna issue. Mama Ndalichako anakuja anatembelea hapa, anasema well and good. Chukua watoto 30 peleka pale, mama 50 tukuongezee. Bweni moja tunakuongezea. Weka hapa. Chakula kiko wapi? Watanzania wasome. Yaani tumesoma tu sisi hapo ndio tumerelax. Mbona hii equation ni sawa tu na 2 mara 2 4, wala sio equation ya 2 mara 10 mara 7 gawanya kipeuo sijui cha ngapi.